ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، tukiendelea na darsa yetu kama ilivyo kawaida yetu siku kama hizi, tunaendelea na vitabu vyetu hivi, na leo tuko na kitabu cha Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah, kitabu ambacho kimeandaliwa na nukhbat min al-ulama. Nukhbat min al-ulama walikaa wakatuandalia kitabu kama hiki, na leo tuko katika al-mas'alatu al-khamisa, ni sawa, mas'ala ya tano ambayo yanazungumzia hukmu al-ma'i al-musta'mal fi at-tahara. Hukmu al-ma'i al-musta'mal fi at-tahara, hukumu ya maji yenye kutumiwa katika tahara. Haya maji yakishatumiwa katika tahara yanakuwa katika hukumu gani? Ndio maji ambayo leo tunazungumzia. Qala al-muallif rahimahullah, al-ma'u al-musta'mal fi at-tahara, maji ambayo yanatumiwa katika tahara ya kujitaharishia hadath, kalmai almunfasil an al-a'dha'i, kama yale maji yaliyopukutika kutoka kwenye viungo almutawaddi, cha mwenye kutia udhu, viungo vya mwenye kutia udhu, walmughtasil, na mwenye kuoga. Ndio maji hapa tunazungumza. Na haya maji ambayo ni almustamal yako sampuli mbili. Sampuli moja ni hii aliyo, ama yako aina mbili. Aina ya kwanza ni hii aliyotaja hili jopo la wanachuoni kwamba ni yale maji ambayo almunfasil min a'dha'i almutawaddi au man almughtasil, yale maji yanayopukutika yanayotoka kwa mwenye kuoga, yanayopukutika yale na au yanayodondoka, Kiswahili chingine sawa, na yale ambayo yamedondoka kutoka kwa mwenye kutia udhu. Ama tutumie Kiswahili gani chingine, pengine itakuwa ni rahisi kunifahamu, lakini naona hicho kinatosha. Maana almunfasil ni yenye kutenganishika maji hayo. Sasa haya maji kuna sampuli mbili, kuna aina mbili. Kuna haya ambayo yametoka katika sehemu za viungo, unapotea udhu yakadondoka haya maji. Sasa wanakusudia wanachuoni yale maji yakusanywe mpaka yatimie maji, ndicho kinachotakikana hapa. Yaani maji unatia udhu yakakusanywa yale maji mpaka yakatulia, yakapatikana maji mengine. Ama umeoga yale yanadondoka yakakusanywa yale maji, ukatayarisha sehemu mpaka yakabakia, ukapata maji mengine. Sijui mnaelewa, ndio anachokusudiwa hapa. Lakini kuna maji mengine ambayo, kwa hivyo tunaweza kusema hunaka alfarqu baina alma'i almusta'mal fi at-taharati wa baina alma'i almutabaqqa fi al-ina'i alladhi yakhtarifu minhu lit-tahara. Tunaweza tukatenganisha maji aina mbili. Kuna aina maji yale ambayo ni yenye kutumiwa katika tahara, katika udhu ama katika kuoga, na yale maji ambayo yenye kubakia katika chombo ambayo mtu aliatilia mkono kama kwa kutilia udhu ama kwa kuoga. Hizi ni hukumu ambazo wanachuoni wanazizungumza katika vitabu vya fiqh. Ukiziangalia maji umetia mkono, hukumu yake ni vipi? Swara mustamal am la, yamekuwa ni mustamal ama vipi? Tutachachawizana hapa kidogo, tutaangalia vile ilivyo. Kwa hivyo anasema almau almustamal fi tahara, maji ambayo yanatumiwa katika tahara, yametumiwa katika tahara, kalmai almunfasil, kama maji yaliyoepukana an a'dha'i almutawaddi, na viungo vya mwenye kutia udhu, almughtasil, na mwenye kuoga. Anasema maji haya tahirun, yanakuwa ni tahir, ni tahara, mutahhiru li ghairihi, yenye kutoharisha Kitu chengine ala sahih, juu ya kauli iliyo sahihi. Kwa hivyo maji ambayo yametumiwa alafu yakapatikana yakadondoka yakakusanywa hayo maji, wanachuoni wanasema ni sahihi, ni tahara. Na wanachuoni juu ya jambo hili katika maji ambayo yametumiwa, kwanza kuna khilaf, je, ni tahara ama si tahara? Tuache mutahiru na ghairi, kwanza ni tahara ama si tahara. Wakaenda kundi la wanachuoni wa madhhabi ya Malikia wa Shafi'ia wal Hanabila, na kauli ambayo ni mashuhuri inda al-Hanafia, wa bihi qawlu adh-Dhahiriyya, na kauli hiyo pia imezungumzwa na madhahiria kwamba annahu tahir. Kwa hivyo amatu min al-fuqaha salafan wa khalafa, waliopita zamani na waliokuja baadaye wamekubaliana ma'i mustamal kwanza ni tahir, hilo wamekubaliana. Kauli moja ya watu wa Abu Hanifa ndio wanasema haya maji hayawi tena ni tahara, na kwa najisi. Ni kauli moja ya madhhabi ya Imam Abu Hanifa, lakini kwamba ni tahara ama si tahara, hii ni amatu min al-fuqaha as-salaf wal khalaf min al-malikiyya wash-shafi'iyya wal-hanabila, madhhabi haya matatu na kauli al-Hanafiyya. Kwa hivyo madhhabi manne wanakubaliana kwamba haya maji yaliyotumikana kwanza ni tahara. Wakaja wakakatalifiana, je, yanatoharisha ama hayatoharishi? Kwanza twende, alafu tutakuja katika jambo hili. Kwa hivyo anasema yarfa'u alhadath, maji haya yanaondoa hadath, wa yuzilu najas, pia yanaondoa najis, maadama annahu lam yataghayyar, maadam wakati ambapo itakuwa annahu, hakika hayo maji lam yataghayyar, hayajabadilika, minhu, kutoka kwa hayo maji, ahadu awsafihi thalath, awsafi thalath, moja ya zile sifa zake tatu ikawa hayajabadilika, maji hayo yanakuwa ni tahara, kwa mujibu wa wanachuoni hao walivyozungumza. Raiha, ikiwa ni harufu, wa ta'am, ladha, wal lawn, na nini, rangi. Wanasema ya kuwa ikiwa maji haya hayajabadilika moja ya sifa tatu, hayo maji hata kama ni mustamal yatakuwa ni tahara. Tukirudi maji ambayo ni mustamal, hapa shekhe amezungumza kwa fupi, lakini kuna akwal tuziweke sawa. Tumeongea ya kuwa maul mustamal amatu min alfuqaha salafan wa khalafan min almalikiyya والشافعية والحنابلة وقول من الحنفية وبه قال الظاهرية. Kwa hivyo wanachuoni waliokuwa wengi wamesema ya maji ni tahara, wakaja kukhtalifiana hal ma'ul mustamal tahir fi nafsihi wa mutahhir li ghairi am annahu tahir fi nafsihi ghair mutahhir li ghairi, kwamba haya maji yaliyotumika yaweza yayo yanakuwa ni tahara yakatoharisha kitu kingine, ama ni tahara yayo peke yake hayawezi kutoharisha kitu kingine. Kwa hivyo kauli ya kwanza anasema kwamba annahu tahirun fi nafsihi wa mutahhir li ghairi, kwamba yale maji yaliyotumika ni tahara yayo wenyewe kama kitabu kilivyoeleza, sawa, na yanatoharisha jengine. Na kauli hii imepokewa kwa Ali bin Abi Talib, sahaba, ni msimamo wa Saidina Ali huu ya kwamba maji haya yanakuwa ni tahara na anatoharisha kingine, ni msimamo wa Saidina Ali wa Ibn Umar na Ibn Umar radhiallahu anhuma, wawili hao, wa Abi Umama na Abi Umama. Kwa hivyo msimamo wa masahaba hao watatu wanasema kwamba haya maji ni tahara na yanatoharisha. Wa huwa qawlu al-Hasan al-Basri, na vile vile katika matabiina ni msimamo wa Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai na Ibrahim an-Nakhai wa Ata bin Abi Rabah na Ata bin Abi Rabah wa Makhul, pia ni msimamo wa Makhul mtabiina, wa Sufyan ath-Thawri wa Abu Thawr wa Zuhri wal Auza'i. Hao wote ni msimamo, na ni msimamo pia wa Ibn Taymiyyah wa Shawkani, na katika wanachuoni wa zama zetu ni msimamo wa Bin Baz na Ibn Uthaymeen. Kwa hivyo nakuta hoja hii ni yenye kupata nguvu kutoka kwa nani? Maswahaba, matabi, al-aimma na baadhi ya maulama wengine. Kwa hivyo ni hoja ambayo ni yenye nguvu, na ndiyo wenye kutungia kitabu hiki Wakatuwekea msimamo huu kwamba maji hayo yanakuwa ala sahih ni tahara. Tumeelewana? Kauli ya pili wao wanasema kwamba, na pia hii pia ni madhhabi ya Malikia, ni madhhabi ya Maliki, wana msimamo huo wa Dhahiria wa kaulu inda al-Hanafia, pia ni kauli mbele ya watu wa Abu Hanifa wa Shafi'i, pia ni kauli moja katika makauli ya watu wa Imam Shafi, pia wanao msimamo huo wengine katika Mashafiia ya kwamba hayo maji ni tahara na anatoharisha wengine. Na pia kuna kauli nyingine wanatoka katika kauli hiyo, kama tunavyojua mambo ya kifiqh hawezi kukubaliana nayo. Msimamo wa pili na pia ni kauli ya Hanabila. Kwa hivyo madhhabi manne yote yanahusika na msimamo huo. Kauli ya pili ni kauli ambayo ni tahara haya maji, annahu tahiru, ni kweli ni tahara fi nafsihi, nafsi yake yale maji yanakuwa ni tahara, lakini ghairu mutahhir, lakini hayo maji hayawezi kutoharisha kitu chingine. Kwa hivyo huo ni msimamo wa pili, wa huwa riwaya, na hiyo ni riwaya thania inda al-Hanafia wal-Malikia wash-Shafi'ia. Hiyo ni riwaya ya pili ya Mahanafia na watu wa Malikia na Shafia. Kwa hivyo kuna misimamo katika madhhabi haya matatu, hawakwenda katika msimamo mmoja, wamegawanyika, wengine wamekwenda huku, wengine wamekwenda huku, wala Hanabila. Kwa hivyo katika madhhabi manne haya kundi liko huku, kundi liko huku. Kwa hivyo hiyo ndio misimamo ya al-ma'ul mustamal, ni tahara mutahhirul ghair, ujue mambo kama hayo. Wa dalilu taharatu, anasema na dalili ya utahara wake haya maji, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha tawadda, kwamba hakika mtume alipokuwa anatawadha, kadu yaktatulun, walikurubia kupigania ala wadhuihi, juu ya maji yake aliyotilia udhu. Masahaba alikuwa anagombania maji ya mtume ambayo walikuwa wanagombania, yaktatuluna ala wadhuihi, walikuwa wanagombania maji aliyotilia udhu mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hoja hii tunajenga ya kwamba ingalikuwa maji haya ni mustamal si tahir, kwa nini maswahaba maji ambayo tayari mtume ashatilia udhu, yeye mtume anatia udhu, watu wanasubiri yale ambayo ashatilia udhu, mtume anakinga maswahaba na anagombaniana. Sasa ingalikuwa si tahara, basi ingalikuwa maji hayo asingalifanya hivyo maswahaba, na wala mtume sallallahu alaihi wasallam asingaliwaruhusu. Wale annahu, na hakika yeye mtume sallallahu alaihi wasallam sabba ala Jabir, jambo jingine hilo, wale annahu sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hakika mtume sallallahu alaihi wasallam sabba ala Jabir, alimimina juu ya sahaba Jabir bin Abdullah min wadhuihi, kutokana na maji yake ya kutilia udhu, idha kana maridha, wakati alipokuwa ni mgonjwa. Mtume anatia udhu maji yake ya udhu yale anayachukua anamiminia nani? Jabir bin Abdullah. Ingalikuwa la yutahiru li ghairi na ni najis, basi ingalifanya nini? Asingalimiminia. Anasema walau kana najsan, yangalikuwa maji haya ni najisi, basi lam yajiz fi'lu dhalik, yasingalifaa kufanya jambo kama hili. Wali anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu wa nisaahu, na kwamba hakika mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na wake zake, kanu yatawadhauna fil aqdah wal atwar, walikuwa wanatilia udhu katika vyombo. Wal atwar, atwar ni inau yushrabu biha, kama chini unapoona jamu taur, ni wengi wa neno taur, wa huwa inau yushrabu fihi, ni chombo ambacho kinanyolewa maji ndani yake. Wa yaktasiluna fil jifan, na walikuwa wanaoga katika mabesi. Wa mithlu hadha, na mfano wa mambo kama haya, la yaslam min arrashash, hayawezi kuepukana haya maji na zile rasharasha na zile matone matone, yaka fil ma'i, yanayoanguka kutoka kwenye maji, min almustamal, ya kufanya nini, yenye kutumiwa. Kwa hivyo ingalikuwa hayafai, walikuwa wanaoga pamoja na maji hayo yanabakia yanadondoka, na yakidondoka maji hayo bado endelea kutumiwa, kwa sababu asema hawezi kusalimika mtu aoge maji hayo anayoga asiingie tena katika nini, kile chombo chake. Ama nyinyi mnaweza kujiepusha nayo, muoge, mna besi yenu ama ndoo, maji yataporomoka, hataingia kwenye yale matone, hataingia, lazima yanaingia. Sasa ingalikuwa maji yakishengewa ni maji mustamal hayafai, basi mtume na maswahaba na wake zake wasingalikuwa wanafanya mambo kama hayo. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam li Abi Huraira, kumwambia Abu Huraira wakati kana junuban, na alikuwa ni janaba, akamwambia innal mu'mina La yanjus, muumini hanajisiki. Wewe ni kisa kirefu kidogo. Tunakumbuka hadithi hii tumesoma katika Bulugh al-Maram kwamba Abu Huraira alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajificha, akadhania kwamba Mtume hajamuona, na hali ya kuwa Mtume ashamuona. Akamwambia mbona umejificha? Akamwambia nilikuwa na janaba. Akamwambia innal mu'min la yanjus, mu'min hanajisiki. Alifikiria kwamba atakuwa na najisi na najisi na atakuja kuwapaka watu ile najisi yake. Fikra kama hiyo ilimuingia katika akili ya Abu Huraira. Wa idha kana kadhalika, basi ikiwa ni hivyo, fa innal maa, basi maji, hakika ya maji, la yafqaru tuhuriyatuhu, hayatakosa tahara wake, bimajarradi mumasatihi la, kwa vile tu, kwa sababu tu ya kukamatwa ama ya kufanya nini, kufanya nini? Masa ni nini maana yake jamani? Sikugusa. Kwa sababu ya kugusa, ya kuyagusa yale maji kawa ndio basi hawezi tena kwa tahara. Kwa hivyo hilo ni mail mustamal, tumemaliza mambo yake.
Kidogo hapa aliposema sabba, waliannahu sallallahu alayhi wasallam sabba Jabir, sabba ala Jabir min wudu'ihi idha kana marid bal marid Jabir.
Ala Jabir min wudhu'i Jabir huwa marid, fa idha kana marid kana Rasul sallam idha tawadda ya'khudhu wudu'uhu wa yasubbu ala Jabir. Alikuwa anamimina katika kichwa cha Jabir maji hayo. Sawa? Haya. Tukitoka hapo kwanza tunakuja katika maji haya. Alikuwa ni maji katika maji ambayo almustamal, tulizungumzia maji ambayo yamedondoka katika viungo, sio? Sasa kuna maji ambayo hayakuzungumzwa hapa, amechanganya hukumu Sheikh. Ukienda katika vitabu vya kifiki, hasa fiqh yetu Imam Shafi, kisoma kitabu kinaitwa Muqaddimatul Hadramiyya, ambapo anakita Rabbul Ibada mwenyewe. Katika madhhabi ya Imam Shafi anaita Rabbul Ibada, na wana maana yao na ni sahihi hiyo maana anavyoita hivyo, kwa sababu fiqh inagawiwa katika makundi manne. Fiqh inagawiwa katika milango ya ibada ambapo inakuwa ni kuanzia tahara mpaka al-hajj. Halafu baada ya hapo kuna milango ya muamala, kuna milango ya hudud, kuna milango mingine mingine. Sasa inagawiwa katika sehemu nne. Kwa hivyo ile sehemu ya ibada ile ya kutoka tahara mpaka al-hajj inakuwa ni robo. Umefahamiana hapo? Ndio kwa robo ndio ibada. Sasa kula anasema kwamba maji unapoyakamata kwa mkono ni mustamala. Wanasema ila utakapotia nia ya kwamba unataka kuyakamata. Ama hujaona maneno, ama hujasoma vitabu. Sheikh Hassan, maneno ni sahihi?
Maneno sahihi.
Ni sahihi kwamba maji yatakuwa ni mustamala ile umetia nia kwamba sasa unataka kufanya nini?
Ufanye ndio ukate ile mkono.
Utakafanya kwa manikata. Wanasema hivyo maneno huko. Hayo maneno yanazungumzwa hivyo. Sawa na? Sasa maji haya ambayo yanadondo, haya maji ambayo unatia mkono, Ibn Taymiyyah anasema kwamba haya maji ambayo unachukua unatia uso kwanza kuosha uso, halafu ukafanya nini? Ukachota mkono wako sasa ukaanza kuosha viungo. Haya maji wanachoona yamegawanyika katika kauli mbili kuu. Ukienda katika Majmuu al-Fatawa utaona hayo maneno. Na si hayo tu, hapa pia ukienda katika Fiqh al-Islam wa Adillatuhu ya Dr. Wahbat az-Zuhaili ameongea hayo maneno, na vitabu vingine vya vikubwa vya fiqh ya muqarana. Sasa anasema makundi mawili haya yakaja yakazozana, na mzozano wao umekuja katika nia. Basi umekuja katika nia kwamba je, alipoanza kuyatumia kwa mkono alitia nia kwamba nia yake ni ya kuoga tu, ama atatia nia na kutia uso, ama atatia nia kwamba huu mkono wangu ndio utakuwa nini? Ikiwa hakutia nia hiyo, basi hayo maji yatakuwa ni nini? Ni mustamala. Lakini akitia nia ni kwamba hayo maji si mustamala. Mmefahamu maneno au bado? Ama sijaeleweka? Bado. Maji ambayo utatumia mkono kwa kutumia nini?
Mkono.
Kwamba yale maji utayachukua iwe mkono wako ndio maji unaotilia nini? Udhu, ama ndio maji utakayofanya nini? Kuogea kwa kutumia mkono, al-ghurfa. Wanasema al-ghurfa biyadi.
Naam.
Haya maji ikhtalafa alulama kama qala Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa ala qawlayn mashhurain, kauli mbili ambazo ni mashuhuri. Kwanza ni kuzamisha ule mkono, kauli hii ambayo inazungumzia kuzamisha mkono wakati kushausha uso. Sasa wasema ikhtilafu hii imekuja kwa sababu ya nia tu, si kitu chengine, kwamba je, nia yako ulipochukua yale maji ulikuwa umetia nia ya kwamba utatumia mikono? Ikiwa umetia nia toka mwanzo kwamba huu mikono yangu ndio nitakayotumia kwamba kwa kuchukulia maji kutilia udhu ama kuoga, hayo maji yatakuwa si mustamal na yatafaa wewe kutilia udhu, na akimaliza mwingine aweze kufanya nini? Tunaelewana hapo? Lakini ambapo hukuwa na nia kama ile, wewe ukatumia, basi kwa wewe umetumia halafu na mwingine akaja kutumia. Kwanza wewe ukitumia na hutia nia hiyo, hayo maji yanakuwa nini? Ukianza kuyachukua tu, kwa hivyo maji yatakuwa nini? Ni mustamal, na la yajuzu an tatatahara bi, yatakuwa hayafai. Hii ndio ikhtilafu ambayo imekuja katika wanachuoni. Sasa anasema Ibn Taymiyyah baada ya kauli hizi mbili, baada ya kuonesha nia kwamba tatizo ni nia tu, kauli ambayo imethibiti na ni yenye nguvu ni kwamba maji hayo hayawezi kuwa nini? Musta'mal. Kwa sababu gani? Thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ikhtarafa min al-ina'i ba'da ghusl al-wajh. Mtume aliingiza mikono kwenye maji baada ya kuosha nini? Uso wake, wala hayakuwa maji hayo kwamba akachukuliwa ni hukumu ya mustamal. Na vile vile imethibiti tena kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba iktarafa minhu min aljanaba, Mtume alitumia nini? Mikono kwa kutumia maji wakati anataka kuoga nini? Janaba. Kwa hivyo hadithi hizi zinatupa faida ya kwamba pamoja na ikhtilafu za wanachuoni nazo, lakini jua hizo ni kauli zipo. Jua ni nini? Ni kauli zipo, lakini kauli yenye nguvu na thibiti ya hadithi ya vitendo vya Mtume ni kwamba alitumia maji kwa mtindo huo, wala hayakuwa mustamal. Na Dr. Wahbah Zuhaili ndio akasema katika kitabu chake Al-Fiqh al-Islam wa Adillatuhu, akasema kwamba wala yasiru al-ma' al-mustamal wala yasiru al-ma' al-yasir mustamal idha iqtarafa minhu al-mutawaddi inda ghasl yadayhi. Asema maji haya hayawezi kuwa ni mustamal, ni yenye kutumika kwa sababu tu mtu ametia mkono wake anataka kutia udhu. Asema haya lianna al-muqtarafa thumma yaqsid bi ghamsi yadahu ila al-iqtiraf duna ghasl, kwa sababu asema kwamba hakika ya huyu mwenye kuzamisha mkono wake huwa lengo lake tayari ana lengo hilo la kwamba ndio atafanya nini, atatumia. Kwa hivyo ukiangalia kauli hii ya Ibn Taymiyyah na kauli hii ya Dr. Wahbah Zuhaili katika kitabu kikubwa ambacho na vyote ni mijalladati vyote, ukiangalia haya maneno yamekuja namna hiyo. Lakini ukienda katika vitabu vyetu vya Shafi hivi na akikuona mtu aliye na taasubi ya madhhabi ya Imam Shafi kufanya hivyo, anakuambia la, hiyo swala haiko. Ndio mimi ninahusia siku zote, maana matatizo yako pande zote. Mtu anasoma kitabu kimoja cha kifiki ama viwili, tena ya dhehebu moja tu, halafu akija anahukumu katika kila kitabu. Sio kwamba ni sisi madhehebu ya Imam Shafi. Hata hawa vijana ambao sasa hivi wanasoma vitabu sana vya Kihambali, kwa sababu vitabu vingi ambavyo vinasoma sasa hivi vinakwenda katika madhehebu ya nini? Ahmad bin Hanbal. Ukweli ni huo, watu hawajui na huchukulia kwamba sisi tunasoma fiqh ya sunna. Fiqh ya Shafi pia ni ya sunna kama fiqh nyingine. Sasa watu hawawezi kuchanganua masuala haya, wanaona kwamba ukiambiwa fiqh sunna ndio fiqh sunna peke yake. Kwa hivyo kusoma fiqh ya Shafi si fiqh ya sunna. Hapana, zote ni fiqh za sunna. Ukisoma fiqh ya Imam Shafi, ukisoma fiqh ya Imam Malik, ukisoma fiqh ya Imam Ahmad bin Hanbal, ukisoma fiqh ya Abu Hanifa ni fiqh ya nini? Za sunna zote. Ila tutaangalia zile akwali ambazo zimekwenda karibu na dalili kupitia kitabu cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wote ni wanachuoni na wamejitahidi kujenga dalili. Kuna kupata na kukosa, ndivyo ilivyo. Lakini unaposoma kitabu ni muhimu uchanganue masuala, na ndio tutafanya baadaye tutakuja katika kila dhehebu tusome kitabu kimoja kimoja kila dhehebu, ili tuweze kuchanganua, halafu ndio tunakwenda katika fiqh muqarana. Hii tunayosoma ni fiqh ambayo ni muqarana, ni yenye kuchanganya. Hiyo tunasoma haikwenda katika dhehebu fulani, imekwenda katika inazungumza, halafu inakwenda katika ile dalili ambayo imekuwa na nguvu inaegemea. Tumeelewana vizuri jamani? Hayo yameisha. Sasa tunakwenda almas'alatu sadisa, masuala ya tano ambayo ni aya sita, masuala ya sita ambayo ni nini? Nini hiyo? Kwangu hakuandika vizuri. Kwenu mnaona hiyo ni nini ama ni alif? Asar, sio? Asar hiyo.
Al-as'aru al-adamiyyin wa bahimatul an'am, maji yaliyobakishwa, maji yaliyobakishwa na binadamu. Umekunywa halafu ukafanya nini? Ukayabakisha. Na yaliyonywewa na wanyama, ana bahimatul an'am, wanyama hoa tunaoita hivyo, ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo. Na nini tena? Punda yumo? Bahimatul an'am, punda vipi? Sheikh mmenyamaza kimya, mnaambia. Sheikh Muhammad yumo ati punda? Punda yumo pia? Bahimatul an'am, punda yumo?
Hayumo.
Ungalisema yumo tungalikwambia kifika ili nichukue punda umchinje. Maana bahimatul an'am anakusudia wala nyama anayochinjwa katika siku za udhiya. Ndio bahimatul an'am. Ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na hiyo ndio tunazungumza bahimatul an'am. Ukiambiwa bahimatul an'am ni aina ya nyama, ni aina hizo za wanyama. Sijui tunafahamiana. Haya, anasema as-su'ur, mabaki. Haya ni mabaki ya maji yaliyobakishwa na binadamu akinywa ama wanyama. Anasema huwa mabaqiya fil ina'i, ni yale yanayo ni maji ambayo yanabakia kwenye chombo baada shurbi sharibi minhu, baada kunywa mnywaji hayo maji. Fal adamiyu tahirun, basi binadamu ni tahara, wa su'ruhu tahir, na mabaki yake anayobakisha ya maji ni tahara, sawau kana musliman au kafiran, awe ni muislamu awe ni kafiri. Hata kafiri akinywa maji akiyabakisha ya maji bado ni nini? Na sema wewe ni kafiri. Allah anasema inna almushrikuna najas, washirikina wote ni najis. Kwa hivyo haifai. Hapana, ile najisi ile ni najisi maanawia, si najisi hisi kama tunavyoelezana siku zote. Wakadhalika aljunubi walhaidh, vile vile mwenye janaba na haidh. Wengine jahilia ilikuwa mwanamke akiwa na haidh basi anatengwa kabisa, hakae na watu kabisa, anatengwa kijumba chake mbali. Na mpaka leo kuna mila wengine wake wao wakizaa waambao usimweke chakula utamtilia najisi mume wako. Ama hamjasikia maneno hayo eh? Wewe mtu hujatoharika alafu enda kumpangia chakula, ujahili tu. Kwa nini? Almu'min la yanjus. Hii ni rai kama alikuwa nayo Abu Huraira kwamba alipojiona na janaba yake akakimbia kwa Mtume. Sasa na mpaka leo ndani ya majumba mwanamke akizaa kama hajafika amezaa hajajitoharisha, ambaye asimwekee chakula mumewe atakuwa hayuko tohara. Ama nasikia peke yangu, nyewe mnasikia? Hamjasikia? Basi kama hamjasikia leo yasikieni, maana yako hayo. Na si kwamba hamjasikia, mwanyamaza tu, mnayo vizuri mno, mwayajua, lakini yako. Kwa hivyo hayo si sahihi. Kwa hivyo vile vile mtu akiwa na janaba ama akiwa na haidh, hata hayo maji yake yakibakishwa bado ni nini? Ni nini maji yake akinywa akabakisha? Ni tahara. Hayajaa sababu kwa sababu ni mwenye janaba ama mwenye haidh. Maji hayo akasema hafai, huyu ni mwenye haidh. Ndio yanasema majumbani. Maana fiki za kichwa ni nyingi zaidi kuliko za vitabu kwa majumbani. Waqad thabata Sheikh vipi? Uko wageni wako wanafanya nini kwa madrasa? Waqad thabata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika imethibiti ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema almu'minu la yanjus, mu'min hana jisiki. Wa an Aisha radhiallahu anha, na kutoka mama Aisha, annaha kanat tashrabu min ina'i, mama Aisha alikuwa anakunywa kutokana na chombo, anakunywa katika chombo, wa hiya haidh, anakunywa maji katika chombo ambacho wakati huo yeye na hali ya kuwa ni mwenye haidh, wa halia wa hiya haidh, hali ya kuwa ni mwenye haidh. Fayakhudhuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukua chombo hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadha'u fahu, akaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo wake ala mawdhi' fiha, katika ile sehemu ile ile aliyokunywa mkewe, ile pale mdomo uliopita mkewe, na Mtume anaweka mdomo pale pale anakunywa, na wala hakuona kwamba haya maji yashakuwa nini, kwamba hayafai kutumia. Tumeelewana hapo? Na akatiwa na nini? Hana hayo. Tumefahamiana hiyo hadithi jamani? Haya. Wakad ajma'a alulama, wamekubaliana wanachuoni ala taharati su'ur, vile vile juu ya tahara wa kila ambacho ma yu'kalu lahmuhu, kila ambacho kinaliwa nyama yake, min bahimatul an'am wa ghairiha, kutokana kila ambacho kinaliwa nyama yake kutokana na nini, wanyama hoa Na wengine, kila ambacho kinaliwa nyama yake. Ile utakapoona labda ni wale ambao ni aljalal, kuna wanyama tunaweta aljallal. Jalal ni wale wanatumia katika majalala, majaa kwa Kipemba tunasema majaa. Mnajua jani hapo Unguja mnatumia nini? Jalal au jani? Shaibu ja Tanga kule, hapana mtu wa Tanga hapa, na huko bara wanatumia jalala, na wao waweza pata zaidi katika Kiarabu, maana anaitwa jalal.
Lafdh
Sasa wale wanyama ambao wanatumia kupitia ng'ombe, wengine wanatumia humo kwenye majaa, kuku, wale wana hukumu yake nyingine, wana hukumu yake nyingine, tutakuja itazungumzwa baadaye. Hayo wa bikhasa amma ma la yu'kal lahmuhu, amma ma la yu'kalu lahmuhu, ama wale ambao hawaliwi nyama zake, kasibai, kama vile simba, wanyama kuwinda wale, chui ndo sibai, walhumur, punda. Na punda kuna aina mbili, kuna punda aina moja inaliwa,
milia,
punda milia na liwa, kama jaa fi alhadith as-sahih kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa Khaibar, mwaka 7, hata huyu punda huyu alikuwa analiwa, huyu punda virongo. Mwaka wa Khaibar ndio akaja kufanya nini? Mtume asema inna Allah yanhaakum, Allah anakutazeni an luhumi al-humur, kula nyama za punda, na vile vile ndio mwaka ulioharamishwa muta.
lakini Dodoma kuna kiwanda cha nyama za
Lakini hawafai tena kuliwa, ni haramu. Punda hawa sasa ni haramu, kwa sababu mwaka wa Khaibar Mtume aliwaambia watu wasile nyama za ngamia, za punda hawa virongo, hawafai. Lakini wale punda milia ambao kuna majina mawili ya Kiarabu wanaitwa al-humur al-wahshi na al-humur al-ahli. Al-humur al-ahli ni hawa tunawafuga, hawa hawafai kula. Lakini al-humur al-wahshi ni wale wa porini ambao ndio ngamia milia, sio wale wenye wanaliwa, wale ni wanaliwa.
pundamilia.
Ukimpata niletee na mimi nionje kidogo, maana sijawahi kumuona. Pengine wapo hapo Unguja ama hapana. Kwa hivyo kama unamjulia kwenye jonzani wako kule, kama mkatazii kuwinda, ukimpata niletee na mimi kidogo punda milia. Lakini punda virongo hawafai. Tunafahamiana mashekhi wangu? Haya. Ikiwa ni hivyo, walhumuru, punda pia, wa ghairuha, na wengine wote, sema fasahih, ilivyo sahihi hasa, anna su'raha tahir, kwamba hakika ya nini makombo yao au mabaki yao ni tahara, wala yu'thar fil ma, wala hayathiri katika maji, wa bi khasatin, hasa hasa idha kana al-ma'u kathir, maji atakapokuwa ni nini. Hapa pana khilafu baina ulama, ndugu zangu, hapa kuna khilafu. Kuna wale ambao wanasema kwamba wanyama soliwa nyama yao mabaki yao ni nini? Ni najis. Ni kauli ya wanachuoni ipo, ni kauli ya wanachuoni ipo, lakini wanachuoni wamedadavua, wamechuja katika kauli ambazo wameweka vizuri, wanasema ya kuwa wanyama wote wanaoliwa nyama zao kwanza ni tohara, na wanyama ambao tunawafuga kama vile punda, paka na nini tena, sungura, unaelewa, hawa pia mabaki yao ni nini? Ni tohara. Wakaenda ikhtilafu ya wanyama kama simba, ikhtilafu ya wanyama kama simba na chui, wengine wakana msimamo kwamba hawa ni najis, lakini kundi kubwa la wanachuoni wanasema hapana, ni nini? Mabaki yao ni tahara. Na msimamo huu amezungumza Imamu Nawawi katika Al-Majmu', katika kitabu chake Al-Majmu' asema katika madhehebu yetu sisi tunachoona kwamba hayafai mabaki yake ni najisi ni al-kalbu wa khinzir. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi katika madhehebu ya Imam Shafi. Ingawa ziko kauli ya baadhi ya vitabu vya Imam Shafi utaviona madhehebu ya Imam Shafi ya kuwa anasema kwamba kila asiyeliwa mnyama wake ni nini? Asiyeliwa nyama yake ni najisi. Lakini kauli hii ya Imam Nawawi katika kitabu cha Majmu' anasema sisi madhehebu yetu Kwamba nyama, mabaki ya nyama yote ni tahara ila alkalbu wal khinzir. Haya. Ama asema ama idha kana alma'u qalilan, maji yakiwa kidogo, wataghayyara, na yakabadilika yale maji, bisabab shurbuha minhu, kwa sababu ya kunywa kwake na hawa wanyama, fa innahu yanjus, hayo maji yatafanya nini? Yatakuwa ni yenye kunajisika. Wadalilu dhalik, dalilu katika hayo anasema alhadithu sabiq. Kwanza ni hadithi iliyopita. Hadithi iliyopita ni ipi? Hadithi iliyopita ni ipi? Iliyotangulia ni ipi?
الماء الطاهر لا ينجس.
Almau, ha?
طاهر.
Vipi Sheikh Saleh?
Naam.
Ni vipi alhadithu sabiq ni ipi?
Leo alizungumza shekhe hapo.
Amezungumza hapo. Inasemaje?
Almau la yanjusu illa kwa kubadilika.
Hii inakuja. As-sabiq. Sabiq maana yake nini jamani?
Iliyopita
Iliyopita ni ipi?
itakuwa hadithi ya Aisha hapo
Hiyo ndio dalili eh? Maji yakiwa kidogo,
ama ya
hakuna maji, hakuna hadithi tuliyopita huko inayozungumzia mambo hayo. Jamani, alma'u tahur la yanjisuhu idha balagha alma'u kullatan lam yahmil alkhabath. Wakachukua mahmul, wakachukua mafhumu alhadith.
Tajua sabiq kwamba almadhkuru alqarib
Na hiyo imezungumzwa si mbali mno.
almadhkuru albaid.
Umeiona baida kwa sababu tuliza majuzi. Haya, wadalil alhadith sabiq wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, ndani ya hadithi hiyo. Kwa hivyo hadithi hiyo ni ipi? Idha balagha alma'u kullatan lam yahmil alkhabath, ndio hadithi inayokusudiwa. Sawa? Na ndani ya hadithi hiyo inasema kwamba annahu suila an ma, mtume aliulizwa baada ya kusema alma'u idha balagha alma'u kullatan lam yahmil alkhabath. Tunafahamiana hadithi hiyo? Mtume aliposema hivyo akauliziwa wama yanubuhu bihi dawabu wasiba, na je yale ambayo wanaingiliwa mara kwa mara na wadudu na wanyama wale wa kuwinda kama simba, chui. Naba yani intabuhu, kitu kupita mara kwa mara, ndio maana yake. Wale wanyama ambao wanapita mara kwa mara wanakunywa maji yale. Akauliziwa Mtume swalla sallam, je, kuhusu maji ambayo mara kwa mara wanyama wanakwenda wakanywa, wadudu humo ndio wanakuwemo, vipi maji haya? Faqal, kusema idha balagha alma kullatain lam yahmil khabath, maji akifika kula mbili habebi nini? Uchafu, maana hanajisiki. Sawa. Wa qaluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume aliposema fil hirrati, katika paka, kuhusiana na paka, waqad sharabat fil ina, ambayo kwamba amekunywa katika nini? Chombo. Innaha laysat binajis, akasema si nini? Si najisi. Inma hiya, kwa sababu paka min atawafina alaikum au watawafat, ni katika wale wanaokuzungukeni, mnawafuga mko nao majumbani, kwa hivyo hawana neno. Waliannahu yushakku taharruz minha fil ghalib, na hakika mambo yalivyo ni kwamba inatiliwa shaka ile kujilinda kutokana na utohara mara nyingi, fil ghalib, mara nyingi. Falau qulna bin najasati suruha, basi laiti kama tutasema kwamba ni najisi mabaki ya hao paka, wa ujubu ghaslu al-ashya, na kulazimika kwamba lazima vioshwe vitu wanavyokunywa, la kana fi dhalika mashaka, ingalikuwa jambo hilo ni nini? Ni mashaka. Wahiya marfu'atun an hadhihi al-umma, na mashaka ni jambo lenye kuondolewa katika umati huu. Umma huu haupendi kwamba waingie watu katika mashaka. Ama su'urul kalb fa innahu najis, ama mabaki ya mbwa hakika yake ni najis. Wakadhalika alkhanazir, na vile vile nguruwe, kama kauli aliyozungumza nani? Imamu An-Nawawi fi al-Majmu'. Ama kalb ushahidi wake kwamba ni najis, fa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume amesema tuhuru inai ahadikum, utoharishaji wa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, kitakapombwa na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat, ni kukiosha mara saba, au lahunna biturab. La kwanza katika hilo liwe la nini? Mchanga. Fi riwaya nyingine amesema liwe la mwisho nyingine, alhasil ni moja katika hayo majosho kuosha kwa mchanga. Wa ama alkhinzir, ama kuhusiana na najisi ya nguruwe, falnajasatihi, basi najisi yake, wa khabthihi, na uchafu wake, wa kadharatihi, ina maana moja, khabath wa kadhara na uchafu, ni kutokana na najisi yake na uchafu wake.
Qala Allah Ta'ala, Allah anasema fa innahu rijsun, kwamba hakika yake ni najis. Kwa hivyo hivi ndivyo jambo la tano na sita tulizungumzia maji yaliyotumika na mabaki. Kwa hivyo wanyama ni kama tulivyozungumza. Labda kuna swali katika jambo hili. Naam, Sheikh Azam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Tumezungumzia kuhusu habari ya maji ambayo kuwa hatunajisika kwa sababu binadamu ni hana najisi, tuseme mfano.
Naam.
Lakini tuchukue kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchukua hadithi yake huko ni kwamba Mtume kiwango chake hakipanajisiki au hakimethibiti.
Ndio.
Sasa je, hii darasa inasikilizwa na watu wengi na sisi tuliokuwa hatujui. Mimi napenda nipate ufafanuzi zaidi kabla kukiingiza ule kuifanya kazi. Wewe umekamata najisi na maji yale sio kula tena. Je, ule mkono mpaka kufikia kutia mle ukaifanya kwamba ni kinga yako, je, vipi pale?
Ikhtalafa alulama ala dhalik. Wanachuoni wamekhtalifiana katika mkono ambao utakuwa na najisi na ukaingiza katika maji akalili. Tukasema juzi ya kwamba kuna kundi la wanachuoni madhhabi ya Imam Shafi wana msimamo ya kuwa maji yatakapokuwa kidogo akaingiwa na najisi ya maji yamefanya nini? Yamenajisika. Lakini kauli baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba innal ibrata bitaghayyur, kinachoangaliwa ni ubadilikaji. Ikiwa umekamata najisi na maji hayakubadilika, baadhi ya wanachuoni wanasema ni maji tohara. Alhasil, kilicho kizuri turudi katika sunna Mtume kwamba anapoamka mmoja wenu afanye nini? Aoshe mikono yake mwanzo. Pia ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hujaingiza, hadithi inasema kabla hujaingiza mikono yako katika chombo basi uoshe mikono. Na hiyo ndio sunna, kwanza uoshe mikono. Lakini sasa wana msimamo hata kama mkono hauna najisi, yale maji ukiyatumia tu ni kwamba yashakuwa mustamal. Lakini sasa maji yakiwa na najisi, unatakikana kwanza uondoe katika hiyo najisi, usiingize katika maji yaliyo najisi halafu ukatumia. Sio umeelewa Sheikh? Kwanza uoshe, uondoe ile najisi, halafu kama unataka kutumia kwa mkono wako ndio ufanye nini? Utumie. Kwa hivyo hukumu hii haizungumzii kwamba mkono unakuwa na najisi. Unatumiwa mkono ambao tayari uko safi na ukafanya nini? Ukayatumia yale maji. Hapa ndipo wanapozungumziwa. Ama mkono ukiwa na najisi, kwa sababu najisi haitakikani uweke katika kiwiliwili, kwanza uchukue hatua ya kuyaondoa hiyo najisi kwenye mkono wako kwanza.
Na shekhe, tumepita katika Tafsirul Allami katika ile hadithi ya Imran ya Sayyidina Uthman, jinsi alivyotia udhu. Kwanza alimimina yale maji kwenye mkono akaosha kwanza, ndo akaingiza.
Aliosha mikono yake, akaingiza mikono. Tumepata faida tena hapa. Sheikh Ibn anasema kwamba tumepita katika hadithi ya sifatu wudhu Nabii sallallahu alaihi wasallam iliyozungumzwa na Sayyidina Uthman kwamba utaratibu kwanza, yeye Sayyidina Uthman kabla ya kuingiza mikono yake katika chombo aliosha mikono yake pembeni, baadaye ndio akaanza kutumia nini? Kwa hivyo mikono hiyo ndio sunna kwanza unaosha. Lakini sasa pamoja na hivyo baadhi ya wanachuoni pamoja na kwamba mikono umeyaosha, hitilafu bado wao wameleta kwamba yatakuwa ni mustamala ama si mustamala. Ama kuhusiana na swala hilo, mikono kwanza uondoe najisi. Lakini pia tukazungumzia kwamba hili la najisi kuna najisi maji, pia kuna khilafu baina ya wanachuoni. Tumeelewana sijui? Inna al-ibrata bitaghayyur. Wengine wanasema hivyo. Kwa hivyo zote ni akwali ambazo ziko za wanachuoni. Lakini cha msingi najisi ikiingia katika mkono usichanganye kutia udhu, kwanza ondoa ile na najisi. Hivi ndivyo ilivyo. Sijui kuna swala nyingine. Naam, Sheikh wangu.
Naam, swali langu kama lipo nje ya mada kidogo, lakini katika swala hili mimi nazungumzia swala la wanyama katika makundi haya.
Katika
Katika makundi ya wanyama hawa kuna wanyama wenye jamii kama ya mbwa, kama mbwa mwitu, ushafahamu. Sasa hao wanaingia katika kundi la mbwa au kundi la kina simba na chui?
Mbwa mwitu anakuwa vipi? Si ni mbwa
Kundi
au mbwa mwitu hapo jamani vipi? Si mbwa au wana aina nyingine?
jamii hiyo hiyo tu.
Wapo aina nyingi yani za mbwa, wapo
Lakini ni mbwa. Si ni mbwa?
si mbwa kama huyu wa kufuga, lakini ni jamii ya mbwa.
Lakini ni mbwa. Ama si mbwa? Ama hatujaelewana?
Ndio hivyo, hao jamii hiyo hiyo, jamii ya mbwa.
Sikiliza mwalimu, unajua hata kule kwenye punda kule kuna punda, afu kuna punda huyu zebra, ushafahamu, lakini si punda.
Sasa kwenye mbwa na huku iko hivyo hivyo, ushafahamu.
Ni punda. Haya, sasa nataka nikwambie hivi, wale punda wamebaguliwa na Mtume mwenyewe kwamba hawa mtakula hawa, lakini mbwa hakuna aliyebaguliwa kwamba huyu atakuwa ni mwitu, huyu ni wa kufuga. Wote wanaingia katika hukumu moja. Akiwa ni mbwa, awe mbwa mwitu, iwe ni wa kufuga, wote wanaingia katika nini? Hukumu yao ni moja. Ila kuna hukumu za wale mbwa wa kufuga zitaingia katika mambo ambayo wamefundishwa au katika mambo ya kuwinda, ni mambo mengine. Sisi tunafahamiana sio?
Mbwa mwitu nilikuwa namaanisha kama wale dhibu.
Nini?
Dhibu.
Dhibu ni kitu gani? Si ni mbwa?
Mbwa mwitu wao ndo hao mbwa mwitu.
Ha?
Katika jina, kwa sababu labda yeye anachokifikiria kwamba ukiangalia katika lugha kwamba hawa wamekuja kwa jina la kalb na muayyan kwamba ni kalb, lakini wale wanakuja kwa jina jingine kwa Kiarabu.
Wanaitwa dhibu.
Sasa sijui kwamba tusiseme tukanasibisha kwamba huyu ni mbwa kwa sababu ya Kiswahili chetu tu kwamba tunamuita mbwa mwitu, lakini kwenye Kiarabu yule anaitwa dhi'b.
Jamani, mimi nataka niseme vipi Mbwa mwitu ni yupi? Sasa nataka mniambie nyie. Amekaa vipi? Ana rangi gani? Pengine yeye amekaa kama punda ama ni kama yule mbwa tunamfuga, mbwa mwitu.
Kama huyo huyo mbwa tunamfuga.
Si yule yule ni mbwa na hukumu yao ni moja. Haingii katika hukumu nyingine. Ama mnaambia mbwa mwitu yeye amekaa kama kondoo ama mbuzi, tutabidi tutafute. Lakini kama ni umbile lile lile la mbwa alivyo mbwa, kama hana umbile jingine, ama shaka ana umbile jingine.
Hilo hilo.
Mbwa mwitu huwa na umbile jingine. Ni sasa na yule umbile lake. Vile vile tatizo ni kwamba yule ni mbwa mwitu ni wa kufuga tu. Ama sivyo? Wote hukumu yao ni moja. Mabaki yao yote ni najisi.
Yake.
Na kuna tofauti ya ukiangalia pundamilia na punda ni tofauti, hata ukiangalia kuna tofauti fulani baina ya punda wa kufuga
Na yule farasi huyu
ambao
Halafu hukumu ambayo imeshavuliwa na Mtume mwenyewe hatuwezi kuichanganya kwa qiyas. La qiyas ma'a nas. La qiyasa, hakuna qiyas pamoja na nas. Yule punda ni nas imekuja tayari tushazungumza. Huyu fanya hivi, lakini kule hakuna nas. Kwa hivyo hatuwezi tukachukua kiasi kiakili katika sheria kwamba lakini hawa punda wamefanya hivi na huyo mbwa basi tutafanya. Hakuna kiasi hapo katika sheria kwa sababu tayari kumezungumzwa dalili. Tusijui tumeelewana. Haya. Kuna jua jingine?
Naam, yake kwa naulizana mimi kuna kitu kinaitwa mbweha.
Bweha.
Yeah.
Ehe.
Kuna sehemu fulani nilikaa darasa ikawa inazungumzia kwamba mbweha halali kula.
Bweha huyo. Simjui.
Ni jamii ya mbwa mwitu hao hao.
Simjui, na vile simjui sitaki nikujibu kwa sababu ya bweha sijawahi kumuona na simjui yuko vipi. Sasa wacha nikafanye bahthi vizuri nijue je ni kweli anafaa kuliwa. Nisikwambie hafai ama anafaa ikawa sina uhakika. Silijui hilo.
Aja.
Sawa?
Mimi nilikuwa swala langu kuhusu utumiaji wa ngozi za hao wanyama hawa. Je, nao inaingia katika unajisi au vipi?
Ikhtalafa alulama, kuna mzozo wa wanachuoni juu ya kutumia ngozi. Sasa ngozi za nini?
Wanyama hawa
Wanyama gani?
wa nyumbani, ng'ombe,
Ng'ombe ukishaidibakiwa ngozi inakuwa ni tohara. Unajua maana kudibaka?
mchunu au?
Ukishatoa inatolewa zile nyama nyama alafu unatia jivu ama rangi, hiyo ndio kudibaka. Kwa hivyo inakuwa ni tohara. Tohara kabisa, wala hakuna shida. Kwa hivyo tuhur inasema vipi hadithi katika idha dubigha al-ihab faqad tahura, idha dubigha al-ihab faqad tahura, kwamba inapodibaghiwa ngozi tayari imetaharika. Idha dubigha al-ihab faqad tubigha, sawa, faqad tahura. Idha dubigha al-ihab faqad tahura. Naam.
Mwalimu, swali langu kwamba msituni kuna ndege na wanyama wengi, labda vipimo gani tutakavyoangalia tujue kwamba huyu mnyama analiwa au ni najisi au ni halali?
Vimewekwa katika vitabu vya fiqh. Turudi tu katika vitabu vya fiqh, yameelezwa yote kwamba wanyama wenye makucha ya kuwinda hawafai kula, wanyama wenye kutumia hivi. Ukirudi katika vitabu kila kitu kimewekwa, hakujaachwa kitu katika dini. Vipimo vya wanyama wanaoliwa na vipimo vya ndege vimewekwa. Ndege akiwa namna hii hafai kula ndege. Kwa hivyo ili swala hilo lipate, rudi katika vitabu vya fiqh uchimbe, ni tusome tu, wako vipimo na utavyojua kabisa.
Na kuna kipimo cha madhara vile vile.
Na madhara pia yote yamewekwa katika dini. Hakuna kitu kimeachwa. Ukirudi katika vitabu vya fiqh, shida ni kwamba sasa hivi watu hawasomi vitabu.
Mbweha huyo.
Ushi ni mbwa jamani? Eh? Ushi kelbo.
Mbwa mwitu, mbweha.
Huyo ni mbwa mwitu. Sijui, ila wacha tuifanye bahthi vizuri, lakini Thalab, si Thalab huyo? Haya. Kesho tutakuwa Jumatatu tutalizungumzia vizuri kesho.
Samahani pia, ili ilikuwa la ziada tu kuhusiana na kuna baadhi ya hadithi nishawahi kuisoma nasema kwamba wanyama tunaowatumia kwa kubebea mizigo, kwa mfano hata ng'ombe ukambadilisha akawa katika kama punda unapombebesha mzigo hafai kuliwa. Hilo lina usahihi ndani yake au?
Sina hakika sana. Wacha tuifanye bahthi vizuri. Ama na yupo analijua swali. Sheikh Ibn, Sheikh Saleh, Sheikh Hassan, vipi ya maswali? Sasa sikumbuka.
Mimi nauliza kama swala moja, wala siulizi kwa sababu Waislamu tunatakana tuumie na yale maswala. Hapa nitakuwa pana kama mbuzi wale mbwa wale, na sio Waislamu pale unapita ule, sisi tunafanya swala.
Vipi Sheikh Hassan?
Hapa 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 penye gereji ya mipira. Kama mbuzi mbwa wale wanachezea wachezewa pale, inakuwa vipi hivi?
Au mbwa au mbuzi?
Juzi nikauliza nikamwambia wewe mwenyewe kaambiwa uondoe hata habari yana.
Au mbwa ndio anacheza na mbwa?
Wapo tele pale kufika tu pale. Pale upo pale kwa magari matofali. Kufika wapo kama mbuzi pale mambwa.
Mbwa hapo pale.
Wengi tu.
Ndio.
Alafu watoto wakienda safari nyingine ule nasikia huwa kuzisha leo.
Sasa ni tatizo la
Uislamu si
ni sio wenyewe matatizo yetu. Sasa ni mambo ambayo yatakana tuyasolve mambo kama hayo.
Namuuliza pale asema hao wanaingia kila sehemu kama mbuzi tele tu. Wapo pale.
Wapo kweli sawa. Wapo sana. Na ni najua yule kijana anayefuga na ni mtoto wa Kiislamu.
Tele wamejaa pale pale
Hapo pale pale.
Pale tele tele.
Pahalifu
Mtihani kweli tele wamekaa mbuzi. Wanaingia popote tu wanaingia pale.
Ah, kwa kweli ni mtihani.
Wamewekwa kama mbuzi.
Ha?
Wamewekwa kama mbuzi.
Wamewekwa kama mbuzi eh.
Wamewekwa.
Wale wamewekwa kama mbuzi. Kwa sababu mbuzi wanatembea yeye ushaona shamba pale.
Nishaona.
Wengi tu.
Haya. Basi tutalifanyia kazi hilo Sheikh Hassan. Na swala lako acha tulifanyia bahthi vizuri. Sawa. Sawa. Sheikh Ibrahim, vitabu vya fiqh vimezungumzia sana kuhusu ndege, wanyama na nini. Muhimu tuchimbe katika kusoma. Yote tutayaona. Tena vitabu vidogo vidogo tu vimeweka maneno. Hata kana mabadi ulfiqhiyya tu
Sheikh unadondoka.
wamezungumza.
Naona mguu hivyo vipi kuliko ni?
Ah, niachie.
Tuachie vipi lazima tujue taarifa zako.
Naenda
Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati.
Naenda kuvunja.
Yeye Mwarabu unapenda.